Wewe. Wewe vipi? Kuna nini huko ulikotoka? Mbona umetokea hapo sasa? Eh? Mbona umetokea ukutani wewe?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kwani kuna mtu anayependa kukaa humu ndani? Afu ni mtu mzima. Vitu vingine unapokuwa unaongea ongea unajua basi kujifikiria.
Wewe unadhani familia yangu ipo kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Mimi sionekani nyumbani. Hali ya kuwa jana tu wameniona pale nyumbani. Mpaka leo hii hakuna simu inayopatikana kuhusu mimi.
Kwani mimi familia yangu wanafahamu nipo wapi? Na mimi nitakuwa natafuta huko nyumbani. Unasikia sauti?
Hii ni sauti ya mtoto mchanga.
Sasa mbona humu ndani tujiona mtu anakaa? Huyu mtoto atakuwa anatokea wapi sasa?
Punguza mawenge James.
Hapana, mimi sina mawenge. Sasa hiyo sauti itakuwa inatokea huku au huku?
Inawezekana itakuwa huko. Ngoja kwanza twende hivi.
Kimoka, hivi Mpalangulu yuko wapi? Jenero, kamanda mwenye nyota zake, simuoni hapa.
Yaani unaniuliza mimi tena kuhusiana na swala la afande? Unajisahaulisha kabisa kama tumemwambia aende akatafute chakula.
Kumbe mambo ya hapa.
Yaani unapenda sana masuala ya chakula eh? Ukisikia masuala ya msosi wewe unafurahia sana. Jiangalie, kuna jela na gesti.
Kimoka, basi kila kitu umeanza. Sasa jela na guest room umefuata nini? Na unajua kabisa mambo ya hapa kila kitu. Kama kaenda kutafuta chakula, tumwache. Anaweza karudi na minyama hapa na michakula kibao tukaanza kujimwaga.
Wewe unajua ni saa ngapi tangu ameenda kutafuta? Ni muda mrefu umepita tangu ameenda kutafuta chakula. Na mpaka sasa hivi kama mtu angekuwa amepata kwa chakula angesharudi. Lakini mimi nadhani ungeenda kumtafuta.
Ah, we huo mtego unamjua kama yule afande, na aliniambia nikinyanyua mguu yeye anaweka, nikinyanyua mguu yeye anaweka, alafu nimfuate akinipiga pingu kule.
Hebu acha uoga wako wa kijinga. Akupige pingu ndani ya nyumba, yeye ana uhakika gani wa kutoka huko? Yaani wewe wakati unafikiria hivyo, huenda mwenzio kule kashakuta chakula anakula.
Na unavyojua humu ndani kuna mavyumba mengi. Kuna na kila chumba kitakuwa kina kazi yake. Huenda kuna chumba cha kubadilishia nguo, kuna chumba cha kula, kuna chumba cha kantini ambacho humo ukienda unakuta vyakula vingi. Kwa hiyo huenda yule kwa yule alivyokuwa na tamaa yule na alivyokuwa binafsi, atakuwa ameenda kule akakuta chakula vyakula vingi, kwa anajishindilia na kula tu peke yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukienda ukamtazama, alafu ukirudi hapa unishtue na mimi uniambie twende wote.
Sawa. Lakini Kimoka Manywele mimi naenda kumtafutia wapi sasa humu ndani?
Humu ndani kuna mavyumba mengi ambayo mengine hata hatujawahi kuingia. Huenda yupo huko anajishindilia anakula, kwa hiyo umekaa tu kiasala tu hapa. Hebu nenda kamtafute.
Aya sawa, naenda kumtafuta. Nikimkuta tunakuja kukupa taarifa. Sawa?
Fanya haraka ila usichelewe.
Nenda wewe sasa kama nisichelewe. Unatuma tu.
Mimi si nimeenda mara ya kwanza.
Bahati yako, ungekuwa hujaenda ungeenda.
Na ufanye haraka sasa, usichelewe.
Habari za kazi mama?
Karibu.
Nipe taarifa kuhusu mwanangu, umefikia hatua gani? Tafadhali usijaribu kunipa taarifa mbaya, nitakufa.
Mama, yaani mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, maana simu yangu ilikuwa imeibiwa na nilikuwa sina hata namba yako.
Na mimi pia niliibiwa simu, nashuka tu kutoka shamba, nimeporwa simu, lakini nimefika kwa shida sana mpaka naingia hapa. Nimehangaika mno na sehemu ilikuwa sijui, kama unavyojua sisi watu wa shamba.
Hebu kaa kwanza ili tuweze kuzungumza.
Ngoja hebu nipe taarifa japo kidogo tu, kidogo tu, angalau nipate moyo. Nitakaa, lakini nipe taarifa. Umefikia wapi?
Mama, hebu kwanza subiri, tusije tukakupoteza wewe kabla hata huyo Kimoka hatujampata. Hebu kaa kwanza ili tuweze kuzungumza. Pole sana mama kwa matatizo uliyopata hadi kuweza kufika hapa chuoni kwetu. Na kuhusu taarifa za Kimoka sio mbaya sana, kwa sababu uwepo wako ni faraja kwetu. Maana tulikuwa tunawaza pengine labda Kimoka ana ndugu wa karibu, pengine atakuwa ameenda huko, na tulikuwa hatuna njia yoyote ya kumpata mpaka wewe kuwasili hapa chuoni ili tujue tunaanzia wapi.
Kimoka hana ndugu Dar es Salaam. Yaani kwa kifupi hatuna ndugu Dar es Salaam. Na tulipotoka shamba tu kwa ajili ya kuja kumwandikisha chuo hapa ni moja kwa moja ni hapa. Matumaini yangu mimi yote mtoto atalindwa hapa, kijana atalindwa hapa na taarifa nitazipata kutokea hapa. Lakini kwa ndugu Dar es Salaam hii hatuna.
Sasa mama, inabidi twende tukatoe ripoti polisi, kwa sababu hichi ni chuo na hichi chuo kina utaratibu wake, na tusingeweza kufanya utaratibu wowote kabla wewe hujafika hapa chuoni na tupate ripoti yako imekuwaje kuhusu habari za Kimoka.
Polisi tena? Kwa nini polisi? Mimi nilitegemea nyinyi kama chuo mmeshafanya hizo taratibu za kiserikali.
Tusingeweza kufanya taratibu za serikali bila wewe mzazi kuja hapa kuripoti ofisini kwetu, kwa sababu Kimoka aliletwa na wewe. Sisi tumefanya kama jitihada zetu za chuo kwa ajili ya kumtafuta sehemu mbalimbali, lakini kwenye swala la polisi lazima twende na mzazi wake.
Sawa.
Sasa ngoja nikupe namba yangu ili kesho uwasili hapa mapema sana asubuhi, ili tuongozane wote twende hadi polisi.
Sawa, nipatie hizo namba ili tuweze kutafutana.
Kibabu, hivi mauzauza humu ndani unayaona? Eti ghafla kumekuwa kiza.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ilikuwa asubuhi muda si mrefu. Sasa hivi kimeingia kiza. Haya ni mauzauza.
Unajua humu ndani tukileta masiara tunaweza tukafa. Yaani tunaweza tusitoke kabisa.
Kama unavyojua, mlangoni hatuwezi kutoka. Na ukuta kama unavyoona, tulipanda zeni tukarudi tena ndani. Imeshindikana kutoka.
Yaani humu ndani inavyoonekana kiza kinaingia muda wowote ule. Nahofia maisha yangu ujue, mimi bado napenda kuishi. Unajua tumetoka nje kwa sababu ya ile sauti ya mtoto mchanga. Na sijui hata imepotelea wapi.
Ndugu yangu. Wewe tumetoka nje kwa ajili ya kumtafuta huyu mtoto. Alafu unakuja uniuliza mimi.
James. Kibabu. Kibabu.
Unazisikia hizo sauti?
James. James. Kibabu.
Huyu nani tena? Mbona maajabu? Mtu au? Lakini miguu hii. Ngoja nimshike kwanza. We. We. We.
Ah, jamani eh.
Yaani kwa ule ulalaji nilijua tu ni wewe, na kila siku umekuwa mtu wa kunifurahisha.
Oa, wewe. Oa dogo, acha ujanja wako ujue. Oa, nirudishie gwanda zangu. Nisikilize ujue. Wewe, hizo gwanda mimi nimezipambania ujue, usichukulie poa. Afu dogo, mbona ukomi wewe? Wewe wizi wako ndo. Oa, nipe gwanda zangu bwana ujue.
Yaani wewe kila siku umekuwa mtu wa mapepe. Umeamka tu unaniuliza gwanda. Haya, mimi nimekuona tu umelala nikakuamsha, sijakufanya chochote.
Unijui vizuri eh? Wewe, mimi nimepita vikosi vingi. Hilo gwanda hilo usichukulie poa kabisa. Wewe huwezi kulimiliki gwanda kama hilo. Huna uwezo huo. Sawa eh? Kwanza huwezi ukafika nalo popote pale. Rudisha gwanda mdogo wangu. Yaani rudisha gwanda, hizo nguo ni muhimu sana. Alafu hizo nguo mimi nimezipambania. Sawa? Nimepitia vikosi vingi kuzipata hizo nguo. Nimepitia mapambano mengi sana. Nimeteseka, nimesagika. Oa, 99 25 45 114 AI FBI 220. Hivyo vyote vikosi ninavyovitajia hivyo. Mimi nimepita mradi kupata hizo gwanda. Mdogo wangu nirudishie gwanda.
Oya, hizo namba zako hizo mimi sikuelewi. Na mambo kunyia debe mimi sikuelewi. Nilianza kukuona toka kule. Stori zako tu nikajua tayari. Kwa hiyo tusaribiane mudi. Sawa?
Wewe utania debe. Yaani mimi sikuachi.
We. Wewe, wadogo usilale kwenye kitanda, usilale mdogo wangu. Wadogo, MK si nani kinuni? Wewe usilale humo.
Ah, wewe nishakuzoea bwana. Hizo stori zako utaniambia baadaye nikiamka. Ngoja nilale kwenye kitanda, afu utakuja kunihadisia vizuri.
Wadogo, afu mbishi wewe. Hii amelala.
Sauti nimesikia ndio.
James. Kibabu.
Afu nasikia tunaitwa majina yetu. Na humu ndani tupo sisi tu watu wawili. Hebu ngoja kwanza niende kwanza.
Unaenda wapi sasa? Wewe unajua nakuita ni nani?
Ndio maana nataka tu tukaangalie, huenda utakuwa msaada au wewe hutaki kutoka humu ndani. Hebu tuondoke basi. Huyo mtu anayetuita sasa yuko wapi?
Unaniuliza mimi? Wote tumekuja humu ndani tunamwangalia wewe anatuita tumuone. Alafu unakuja niuliza eti mimi mtu anatuita yuko wapi? Mimi najuaje?
Sawa, hata kama, lakini ukiangalia mimi nimeitwa mara moja tu. Muda wote unatajwa wewe. Inawezekana wewe mtu unamfahamu wewe.
Wadogo, wewe hujui kichonikuta mimi eh? Usilale hapo. Mimi sijapenda ujue kwa katika mazingira kama haya. Toka hapo.
Yaani sisi tunahangaika kulala kule kwenye mivumbi, kumbe huko kuna kitanda. Alafu bonge mtanda, bonge mgodoro. Ah we, yaani hili ndio litakuwa geto langu kuanzia leo. Yaani hapa hakuna jumba la wafu wala jumba la mzimu. Ili jumba la msela au geto la msela au chumba cha msela. Hata akinionyesha mlango mistoki. Oya muniache umuhumu. Burudani. Nimelala.
Nilisema mimi jamani, nilisema mimi.
Jumba la wafu.
Wewe. Wewe vipi? Kuna nini huko ulikotoka? Mbona umetokea hapo sasa? Eh? Mbona umetokea ukutani wewe?
Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma. Paka amenikuta hapa, nilomsaliti. Paka amenikuta hapa, alonisaliti. Mauza, uza, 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 uza. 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 You.